Shukuru sana African Union kwamba Umoja wa Afrika kwa sababu wametuheshimisha taifa letu. Kama tunavyofahamu wote tunao mkataba ambao ni maarufu unaojulikana kama unaosimamia masuala ya utumishi wa umma na utawala katika nchi wanachama kwenye Umoja wa Nchi za Afrika. Yaliwekwa makubaliano ya kutengeneza nyenzo ambayo itatumika kusaidia kupima utekelezaji wa mkataba kwenye nchi zote. Na kama mnavyojua mkataba wenyewe kwa kweli unahimiza maadili tu kwenye utumishi wa umma katika maeneo mbalimbali ikiwemo kupambana na rushwa, lakini uzingatiaji wa sheria na utawala bora kwa ujumla. Kwa hiyo ni fursa pekee leo hapa kwa muda wa siku kama 4 watendaji wetu kwa pande zote mbili za muungano kwenye ofisi zinazoshughulikia masuala ya utumishi wa umma kuangalia ni kwa kiasi gani wameweza kuitumia hiyo nyenzo vizuri katika kuandaa ripoti na ripoti ambayo itawasilishwa Umoja wa Afrika. Lakini kitu kikubwa cha kujivunia kwamba nchi yetu inakuwa ya kwanza kutumia hiyo nyenzo, lakini kitu kingine kikubwa, nchi yetu inakuwa ya kwanza pia kupata sio kupata tu mafunzo, lakini kuja kutathminiwa jinsi tulivyoweza kuitumia hiyo nyenzo katika kuandaa ripoti yetu.
Tunatarajia tutakuwa na taarifa nzuri sana ya nchi ambayo itakuwa ni taarifa ya kwanza Afrika kwa kutumia nyenzo hii ambayo imeandaliwa na wenzetu kutoka Secretariat ya Umoja wa Afrika.
Kwetu sisi tumekuwa ni nchi ya kwanza barani Afrika kufanyiwa hiyo pilot study, kwa maana kwamba taarifa tutakayoiandaa sisi itakuwa ni taarifa ya kwanza iliyozingatia misingi iliyowekwa ya kuwasilisha taarifa za utekelezaji wa mkataba. Na taarifa hiyo pengine inaweza kutumika na nchi nyingine za bara la Afrika katika kuitoa taarifa ya utekelezaji wa mkataba huo kwenye nchi zao. Tunaamini kwamba zoezi hili litakapokamilika leo, wataalamu kutoka Tanzania bara kwa kushirikiana na wataalamu kutoka Umoja wa Afrika watakuwa wamepata mafunzo ya kutosha ya namna ya kutumia nyenzo za kutoa taarifa ya utekelezaji wa mkataba barani Afrika, na kwa pamoja tutashirikiana kuandaa taarifa iliyo bora kabisa ya kuwezesha nchi yetu kuona ni kwa kiwango gani imefikia katika kutekeleza mkataba.
Tumekuja kuiwakilisha Zanzibar kwa pamoja katika kwanza kupata elimu ya mkataba wa Afrika wa misingi ya maadili ya utumishi wa umma na utawala.
Kazi iendelee.